Mimi leo tena bado naendelea kuongea roho mbaya ya watu wa Western ambayo inaitwa Wabaluhya. Wabaluhya wazuri wenye walisaidia watu wao. Wabaluhya wa zamani, mmoja wao alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Masinde Muliro, Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi. Huyo mzee ndiye alisaidia Western, watu wa Western wakapata shamba yao, hakuna uporaji ya shamba Western. Alisaidia Western yote pamoja. Na Wabaluhya wa saa hii, you imagine, Mbaluhya atanapewa ministry gani na haisaidii, ajisaidie mwenyewe wala asaidii wale watu wake. Angalia juzi tu serikali ya Uhuru tulikuwa tumepewa Ministry of Defense. Wabaluhya wangapi waliajiriwa kazi ama wangapi waliongezwa cheo? Hakuna. Hizi ministry zote tunapewa, unakuja kupata mtu anapata kazi kubwa, na hiyo kazi haisaidii yeye mwenyewe wala hawezi kusaidia hata watu wake. Wacha niwape nyinyi mfano. Unaona kama Northeastern yote mpaka saa hizi Wakenya wanaanza kubabaika na Wasomali kwa sababu ya mtu mmoja tu. Duale akipewa kazi anasaidia jamii yake, na hakuna siku mtu yote kwa jamii ya Northeastern anapiga Duale vita, wala Duale hawezi kwenda kupiga wadogo wake vita. Sisi upewe kazi, wewe mkubwa tena urudi kuanza kupambana na wadogo. Hiyo ndio faida yetu, hiyo ndio tunapewa kazi kufanya hivi. Hakuna mtu anapewa kazi kubwa aji asaidie watu wake, hakuna. Ndio sababu na tusipobadilika kwa hii tabia, hata hii kelele tunapiga hii tawe nini, tukipewa hata president haitatusaidia sisi kama jamii ya Western. Kwa sababu sisi tuko na roho mbaya zaidi. Hakuna mtu ako na roho mbaya kama Baluhya. Hataki kuona mwenzake, hataki kusaidia mwenzake, hata hiyo kiti akipewa hajifaidishi. Kwa sababu gani? Utapewaje ministry kubwa na baadaye election ijayo unashindwa hata kuwa mbunge? Which means watu wa kwako wamekukataa. Unashindwaje? Umepewa ministry kwa miaka kadhaa, unashindwa, ukirudi kupiga siasa unataka hata ubunge unanyimwa kura. Wacheni roho mbaya nyinyi Wabaluhya nyinyi. Nyinyi Wabaluhya wenye mnasema viongozi, saidieni jamii zenyu na nyinyi pia wenyewe mjisaidie na hizo post ambayo mnapewa. Wacheni ujinga jamii.